Wanaume tumetukanwa sana kwamba hatuwezi kuwadhisha wanawake kingono, yaani tukiwa kitandani tunakwama, tunafeli sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye posti zangu nyingi ni kwamba wanawake baadhi wanalalamika kwamba kitu A, kitu B, kitu C, kitu bla bla bla, labda kwa sababu wao ndio wanaengage sana, lakini naamini miongoni mwa vitu ambavyo vinawaumiza sana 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 jinsia kama ya kwangu ni pale ambapo tunaambiwa au tunakutana na comment ya kwamba hatuwezi kazi. Mwanaume anaweza akatake riski akafanya kitu chochote ambacho hata nje ya uwezo wake, alimradi wewe umuone anaweza kazi. Ndio maana wengine wanatumia mpaka hizi stimulants, wengine wanatumia sijui mavumbi sijui nini, wanajua wenyewe wanapakapaka huko. So hivi vyote vinafanyika angalau mwanaume akiamini anaweza kudumisha heshima yake kwenye nyumba. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimenifanya niongelee hili ni pamoja na hii comment hapa. Anaeleza ya kwamba akikutana na mwanaume ambaye anaunganisha two rounds bila kupumzika labda au kwa wakati mmoja, inamfanya yeye ashindwe kusustain hiyo hali. Hii inawezekana ikawa ni positive compliment. Natamani leo kwenye comment nione wanawake wakitoa maua yao kwa wanaume. Kama umewahi kuwa surprised, umewahi kufanyiwa kitu ambacho kwa kweli kwako ilikuwa ni too much pleasure, yani ulienjoy to the fullest, au ulikipenda au ulikifurahia au bado unakifurahia, basi weka kwenye comment, toa maua yao, then angalau sasa mwanaume kama mimi akipita kwenye comments ataona yes, kumbe hiki kitu anakipenda. So weka hizo quotes, weka hizo siri. Of course ni kitu ambacho kitampa mwanaume fulani nguvu huko alipo, au kuchukua hatua ya kubadilika na kufocus na unachoeleza. Kumbuka kushare makala hii na rafiki, na hii ni SwahiliMedics. Jitambue, jitibu, jiamini.